Leo tarehe 23 mwezi wa pili 2023, kutokana na kutokuwepo kwa viongozi wa Kisesi katika mkutano wa wananchi waliovunjiwa nyumba hapa manispaa ya Kigoma Ujiji, katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kigoma Mobutu Malima amesema kuwa hawezi kuendesha mkutano huo mpaka viongozi wa Kisesi wawepo na walete ramani ili kufahamu mpaka wa Kisesi unakoanzia na unapoishia.
Habari yako Halima?
Salama salama.
Niko kwa wananchi huko maeneo ya Kirugu.
Ndio.
Niko na naibu meya, mheshimiwa mbunge,
Ndio. Ndio.
viongozi wa chama kwenye wilaya
Sawa sawa.
pamoja na hao watu wa ardhi wakina nani? Nisema Steven na Makremo. Nilikuwa nimetoa taarifa kwamba ningekutana na wananchi hapa Kirugu, lakini bahati mbaya inaonekana nyinyi hakuwapa taarifa, na hoja ni kwamba hao walioko kwenye maeneo haya wanakiri kabisa kwamba hawako kwenye eneo la Kisesi, lakini wamebomolewa nyumba zao. Sasa tulichokuwa tunataka kutoka kwenu ni kupata uhakika wa hiyo mipaka ambayo nyinyi mnaijua na wao, tujaribu kwa pamoja tuangalie kama kweli madai yao ni sahihi. Mbali na changamoto zote za Kisesi, tuachane kwanza, kwa sababu hawa wanasema habari ya Kisesi wanaitambua na mipaka wanaitambua, lakini walikovunjiwa wanajua, wanakiri wao kwamba hawako eneo la Kisesi. Sasa tumejaribu kuongea na maafisa hapa, wanasema ili kudhibitisha hilo lazima kuwepo na ramani ili tuone mipaka. Sasa Steven ananiambia kwamba umeongea naye, umesema kesho. Kesho saa ngapi? Ili mje na michoro yenu, ramani yenu kabisa, Na watu wa Kisesi wawepo, wanaojua maeneo yao na wananchi hao wawepo.
Na watu wa Kisesi.
Saa 4 asubuhi Mungu akipenda.
Watu wa Kisesi nani atawataarifu? Wewe mwenyewe?
Hapana.
Nani?
Labda siku yoyote ataarifu.
Nani Makremo anasema atawataarifu. Na mimi nikitoka hapa nitatafuta namba yao ya simu.
Sawa, haina shida.
Wewe mkoani ni nani pale?
Huyo yuko manispaa.
Wewe ni manispaa? Na?
Sawa.
Ulishiriki kuweka alama?
Nilishiriki.
Okay. Kwa hiyo kesho saa 4. Ninaahirisha kikao hiki kwa ajili yenu nyinyi. Naomba kesho saa 4. Na sasa hivi nakwenda kuonana na mkurugenzi na nakwenda pia kumtafuta mkuu wa mkoa. Kesho saa 4. Tumeelewana?
Haina shida.
Haya, shukrani.
Kwa upande wake mbunge wa jimbo la Kigoma mjini Kilumbe Ngenda akasema kuwa
nilichokifanya nikakabidhi orodha ile na nakala ninayo kwenye ofisi ya Kisesi kwamba watu wangu wanaowalalamikia kwamba hamjawalipa fidia, hamja compromise nao, hamjakubaliana nao, ni hawa hapa. Nimemaliza, nimeondoka, nimekwenda bungeni, yaliyotokea naletewa clip, naletewa na nini, nikashangaa kabisa. Nilichokifanya, nimeongea na waziri wa ardhi, nimeongea na wewe mwenyewe katibu, nimeongea na waziri mkuu kwamba this is not fair. This is very unfair. Ni kwamba hii sio haki, kwa sababu hawa walipaswa wawasikilize. Mimi ni mwakilishi wa wananchi, nimechukua dhima ya kuwafanyia kazi ambayo wao wangeifanya. Nikaamua kuifanya kazi bize kabisa na watu wangu, natoa na posho mfukoni mwangu. Tena siku ya mwisho waliokuwa wanaandika ilikuwa ni siku ya tarehe 26 Desemba, yani ile inaitwa Boxing Day, pale kwenye ofisi yangu ya Ujiji watu wanaandikwa. Nia ya kuandika ni kutaka wasikilizwe, badala ya kuwasikiliza wamefika mahala wanavunja. Kwa hiyo hilo jambo halikuniridhisha. Kwa hiyo wewe mheshimiwa katibu wa mkoa, kama kiongozi wetu wa chama, chama nilichotoka mimi na chama kilichounda hiyo serikali, mimi niliyekuja kuwasikiliza wananchi na serikali iliyowavunjia, vyote ni vya kwako.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.